Haya, tuangalie kidogo sakata la Haji Manara na Jerry Muro ambalo limeibuka hivi karibuni na kuacha watu midomo wazi. Jerry Muro ameamua kumwomba radhi Haji Manara. Anasema nichukue nafasi hii kumwomba radhi ndugu yangu Haji Manara. Nimetambua huenda kuna sehemu ya mazungumzo yangu na kituo cha televisheni cha East Africa hayakumpendeza, japo sehemu kubwa ya mazungumzo yangu nilimpongeza na kumtakia kila la heri katika majukumu yake Yanga. Naomba radhi kwako rafiki yangu na mtani wangu katika mpira, japo umekuja Yanga, sisi ni watani na marafiki, ameandika Jerry Muro kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kauli hii inatafsiriwa baada ya siku za hivi karibuni kuonekana kwamba Jerry Muro, baadhi ya watu wakimsema, akisema kila mtu anajua Haji do or die, mwanachama wa Simba, Haji sio mwanachama wa Yanga, amekuja kutafuta riziki au mkate wake. Ameanza, tumpe muda na amini atafanya vizuri kama amekuja kuwa na nia ya dhati, na kama amekuja kwa hasira itatusaidia kutusogeza, na pale hasira itakapoisha huenda akarudi alikotoka. Jerry Muro alinukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari na mitandao kwamba amesema hivyo. Sasa hali hiyo sasa imemlazimu mheshimiwa kuomba radhi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tafadhali usisahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali za moto kupitia akaunti yetu hii ya YouTube. Mwafulirwa Boniface langu jina.